Hili ni patashika kwa upande mwingine tena huko mitandaoni. Leo watu wamekaa muda mrefu sana kufuatilia hatua kwa hatua hizi updates za Mama Dangote, majibizano yake na Zuchu. Baada ya Diamond pamoja na Zuchu kuachana, ilionekana kwamba kuna baadhi ya watu wanasema familia ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuna namna kama bado maelewano hakuna, na ni kweli kama kuna Zuchu yuko mbali hivi na familia ya Diamond Platnumz na hawana tena yale mazungumzo na maongezi kama ya mwanzoni. Tulikuwa tukimwona Zuchu akienda nyumbani kwa Mama Dangote, wakipika kwa pamoja, wakila, wakifurahi, wakienjoy. Mapenzi hayo sasa hivi bwana hayapo. Kama ulikuwa hujui, nikwambie mapenzi hayo hayako tena. Watu hawa bwana wamepishana, na sababu ninadaiwa ni kwamba Zuchu bwana hataki Diamond aoe mke wa pili. Familia anamtaka Diamond apate mwanamke mwingine, jiko la pili aongoze kwenye familia, pia kuwa na vijana wengine nao wafuate njia ya kaka yao Naseeb Diamond. Lakini bado Zuchu alionekana ana hasira na hapendelei kile ambacho kinaendelea, kwamba Diamond Platnumz kuwa na wake wawili kwake ni mtihani na mzozo mkubwa sana Zuchu. Sasa hapo ndipo ambapo ikaingia hali ya chuki, kutoelewana, malumbano, mtindo mmoja kati ya Mama Dangote pamoja na Zuchu. Hakuna sababu nyingine kubwa, watu wamekuwa wakiongea sababu nyingi nyingi ambazo nyingine zimekuwa zikileta maana, lakini nyingine ni sababu ambazo hazipo, lakini kwa namna moja ama namna nyingine Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kilichowafanya wapishane zaidi ni baada ya Diamond kutaka kuongeza mke wa pili, lakini inaonekana mama yake Diamond Platnumz hataki hili na haliungi mkono hata mara moja, hataki kumwona Diamond Platnumz akiongeza mke mwingine, Zuchu akiwepo analeta ubishi ubishi. Sasa hivi ndivyo vitu ambavyo kiukweli vimewafanya wengi waweze kugombana, wapishane na maisha mengine yawe ni mazito kwa upande wao. Wewe unashauri nini? Kama Diamond Platnumz of course pesa anazo, ni star mkubwa na ni kawaida kwa star kutaka kuongeza.